Na mama vipi mtazamaji wa PMTV, karibu tuendelee kuzungumza michezo. Leo tumekuja sehemu moja ambayo habari kubwa zaidi inayoendelea ni kuhusiana na pambano ambalo lilipigana siku ya wapendanao tarehe 14 mwezi huu wa pili pale katika chuo cha Tasuba Bagamoyo, na miongoni mwa kitu ambacho kilikuwa kinazungumzwa sana tukio ambalo lilikuwa limetokea. Nipo na refa hapa Saidi Mkonde ambaye yeye ndiye alikuwa mchezeshaji wa pambano lile. Kuna mengi zaidi ambayo tunatamani kuyasikia kutoka kwake. Karibu sana tuendelee kuzungumza naye, lakini kukumbusha kwamba PMTV tunapo nguvu kubwa na PMBet. Na sasa ukatumia nafasi nzuri ya kubashiri, nafasi ni nyingi zaidi za kuweza kujishindia pesa juu ya pesa, lakini unaweza kuondoka na gari, nenda ukabashiri ili uweze kuondoka na Toyota IST. Nenda ukacheze michezo ya casino, Toyota Harrier na Nissan X-Trail zinakusubiri wewe. Mimi naitwa Kaina, nipo na Moxini Kimonji nyuma ya kamera. Refa, wema?
Naam. Kwema kabisa, sijui.
Salama.
Namshukuru Mungu niko sawa.
Ni wanafunzi wako kwanza.
Karibu sana.
Unafundisha kweli?
Nafundisha lakini sio serious sana kwa sababu mara nyingi nakuwa niko busy sana na shughuli zangu kama unavyoziona.
Una gym?
Gym ipo, tunafanya gym, nipo na Obote ya Meme. Mara nyingi sasa kwenye gym yeye huwa anamwachia, mimi huwa nafanya mazoezi yangu kawaida jioni na baadhi ya wanafunzi walio watatu niko nao jioni.
Kwa hapo wanajishughulisha na nini?
Hapa hii ni kampuni ya decoration, My Deco. Hii ni decoration zaidi kwamba yani tunadili na kama vitu unavyoviona hapa juu ni michoro ya mlangoni, tunatengeneza saruni, tuna set ya decoration.
Mapambo. Kumbe sio hivi, sio jeb
Yani mimi refa ambaye sitegemei urefa. Refa ni taaluma yangu, lakini mimi ni fundi. Yeah.
Ile ni kipaji tuseme.
Kile ni kipaji ambacho niko na bahati nzuri nishapitia kwenye mchezo wa ngumi. Kwa hiyo ndio maana unakuta ni talent yangu ambayo niko nayo. Yeah.
Kwa unafanyaje kwa inakuchukua muda gani katika shughuli zako nyingine tofauti na shughuli zako nyingine?
Yaani shughuli zangu zingine kama
Inachukua asilimia ngapi yani kazi ya mchezo wa ngumi?
na mchezo wa ngumi kwangu mimi at least kama asilimia 25 au 30. Kikubwa zaidi niko kwenye kazi zangu ambazo ni maisha yangu, yanaendesha familia yangu. Ngumi ni taaluma ambayo niko nayo.
Sawa.
Taaluma pia napenda.
Napenda ngumi.
Napenda ngumi na kwa sababu nimepita. Yeah.
Awali kabla ya kuwa refa
Zamani alishakuwa bondia na hapa Tanzania nimeshacheza mapambano takriban kama 4 5. Nje ya nchi kama Uganda nimecheza pambano moja, Czech Republic nimecheza pambano moja.
mapambano mbalimbali, kumbe
Pambano mbalimbali, yani nimeshashiriki long time.
uliwahi kuibuka na ushindi mapambano mangapi?
Yeah. Unajua kifupi kwamba unajua kipindi kile ambacho tumecheza sisi ngumi, mambo ya rekodi yalikuwa sio kivile sana hapo ambapo tumecheza. Lakini nashangaa kuna watu kwenye mtandao wameandika kapiga game 7 sijui zote kapigwa nini. Wanajua huko mwanzo tulipo.
Takwimu.
Yeah. Yani wamenikosea. Labda ndo walizoingiza wao, lakini wamenikosea. Mimi nimecheza takriban mapambano hata 10 15 nafikiri. Na hapo ambao mimi nimeshinda, hapo ambao nimepigwa. Lakini naona kwa takwimu ambazo wameweka sasa sijajua kwamba lengo ni kuchafua au vipi, lakini sijali hilo. Twende kwenye pointi ya msingi ambayo ipo kwa upande wangu.
Sawa. Tarehe 14 kulikuwa na pambano Bagamoyo, chuo cha Tasuba, na ulikuwa miongoni mwa marefa ambayo umechezesha miongoni mwa mchezo huo dhidi ya Kaule pamoja na Omari Harfani. Kwako kwanza kabisa ilikuwa ni situation ya namna gani? Ilikuwa ni siku ya namna gani?
Game ilikuwa ni nzuri au siku ambayo ilikuwa ni nzuri kwa sababu Valentine Day nadhani kila mtu anajua wapenda nao, kwa hiyo mnatoka mnakwenda sehemu wote kuenjoy ile ambayo mnafurahiana nyinyi wenyewe. Watu walikuja kwa ngumi na ngumi zilikuwa nzuri sana. Ila kilitokea kitu ambacho nadhani mabondia kwa kifupi. Yaani bondia yule nilishindwa hata kumuelewa kwa sababu sio bondia mdogo, ni bondia ambaye anajua sheria za ngumi na alishacheza ngumi nyingi tu, sio kama lile ni pambano lake la kwanza. Ilikuwa game ya raundi 6. Mimi nikiwa kama refa. Katika raundi ya pili ya mchezo, yeye alizidiwa kimchezo. Mwisho wa siku akatoka kwenye mchezo, akawa sasa anatoka kwenye sheria za mchezo. Mimi ndo nasimamia sheria pale juu. Nikamuonya, okay, raundi ya pili kaisha, wakaenda kupumzika. Walivyorudi, amerudi na faulo zaidi ya zile, yani katoka zaidi ya kwenye mchezo ule. Kwa hiyo nilivyoona vile nikawaita kwa pamoja wote wawili niwarudishe kwenye sheria ya mchezo wa ngumi jinsi ulivyo, kwa sababu inatakiwa mnisikilize mimi. Mimi ndo referee. Sawa? Kama mwanzoni nilipowaita nikawaambia mfuate sheria za ngumi kupitia mimi.
In short, kama nikisema stop, mimi ndo kusikiliza. Nikisema break, mimi ndo kusikiliza. Yule bwana akashindwa kunielewa, akanitusi kama matusi matatu manne makali sana. Sheria yangu ya mchezo kinyume na sheria.
Kinyume na sheria.
Kwa hiyo pale mimi nafanyaje? Huyu katoka katika mchezo, kamaliza pambano. Wakati naenda kumaliza pambano, yule bwana akanipiga kabla hiyo ni raundi ya tatu.
Kabla ya raundi 6.
Hiyo ni raundi ya tatu. Mimi naenda kumaliza pambano akanipiga kwa yake mkono wa kushoto. Naenda akanipiga right kali. Kwa hiyo mimi nika defense. Nikajilinda. Nikajilinda kama refa, nikajilinda pia kama mwanadamu ambaye ukishakutana na kitu kama kile kimetokea automatically inabidi iwe hivyo, lakini sio lengo langu mimi kufanya kitu kama kile, kwa sababu ile in short, hata kama wewe mwandishi umekutana na changamoto kama zile kwenye kazi, inabidi na wewe ujilinde kwa staili ya aina yoyote. Issue iko hivyo.
Kwa hiyo ikawaje? Maana tumeona kama mlitaka, kulikuwa na kuto kuelewana pale mpaka ukamshambulia bondia. Ile kisheria kwako kama refa inaruhusu?
Sheria iko hivi, yani kama umenielewa vizuri, mimi pale sikuwa katika labda nipigane naye yeye, hapana. Mimi nilikuwa kati nimesimamia mchezo kama mchezo jinsi unavyokwenda. Sijui unanielewa? Kwa hiyo kusimamia mchezo, yeye kwenye reacting yake, mimi nilikuwa kwenye kujilinda. Sawa? Kujilinda kwangu mimi kitu ambacho nimekutana nacho bila mategemeo kwa upande wangu. Na kwa sababu sisi tuna vyombo tunavyo vinatusimamia, mabondia wana chama cha mabondia, marefari sisi tuna chama chetu cha urefari, lakini baba yetu sisi katika idara ya ngumi ni TPBRC. Sawa? Kwa hiyo kwa upande wa sheria ambayo kwa upande wangu mimi au kwa upande wake yeye, sisi watatoa maamuzi kwa upande wangu, chama changu cha marefari na chama chake cha mabondia kitatoa maamuzi yake, lakini baba zaidi atakuwa nani? TPBRC. Nadhani kila mtu kaona react yake imeonekana na mimi nimeonekana. Kwa hiyo wao ndio watakaosimamia sheria ambayo itakuja kwa upande wangu au kwa upande wangu.
Kwa tukio kama lile kwako ukiwa kama refa, unatoa wito gani sasa kwa mabondia wengine ambao tunaona pengine kuna marefa wengine wanapitia changamoto kama zile?
Yaani kwanza naanza kwa mabondia. Mabondia, kama kweli umetaka kuingia kwenye ubondia, tambua kwamba ile ni kazi na uwe serious. Kikubwa zaidi ni nidhamu. Nidhamu sio mpaka uje pale ulingoni. Nidhamu inaanzia kwa kocha wako. Nadhani ile alisisitiza kila media ambayo anakutana na mimi. Kwa sababu hata sisi tumecheza ngumi. Una kocha wako, kocha yuko nyumbani, unaweza kumchotea hata maji kutokana na nidhamu ambayo uko nayo. Kocha unamfulia nguo. Kocha. Ya, kama unaona vizuri, Ibrahim Class yuko na Mzee Kinyogoli. Nadhani unaona, eh? Lakini Mzee Kinyogoli kuna vitu ambavyo akiviongea lazima anamheshimu na ndio maana anafanya vizuri. Champion hauji bure. Champion la kwanza nidhamu, heshima. Yaani nidhamu yako wewe isiwe kwa kocha tu, iwe kwa watu wote waliokuzunguka. Kwa sababu kocha anakupa nidhamu zote, anakupa nidhamu kwenye gym, anakupa nidhamu hata kwenye mashindano yako ambayo unakwenda kucheza. Sasa kama umeshindwa kumheshimu kocha wako, utakuja kuniheshimu mimi kwenye ringi? Huwezi kuniheshimu, ndo vile. Na kingine hiyo hao watoto wadogo wadogo hawa, sigara zinawachanganya. Kwa sababu kama mtu uko timamu huwezi kufanya kitu kama kile, kwa sababu unajua kabisa hii ni mchezo wangu na kuna kesho.
Changamoto alikuwa nayo bondia mwenyewe.
Changamoto bondia mwenyewe. Yaani bondia alishindwa kujielewa nini anafanya.
Ulimuona hivyo kabla ya kuanza kwa pambano?
No, yaani nilimuona hivyo. Unajua unapoenda kwenye sheria ya mchezo, mimi ninapokuambia wewe stop, alafu ukashindwa kunielewa, yani ukatoka kwenye neno stop ambalo unaposimamisha yani. Sawa? Labda unarusha ngumi wakati mimi nimesema stop. Kwa maana tayari mimi naanza kuona kwamba huyu sasa anatoka kwenye mchezo taratibu taratibu. Na ndio maana nilimround ya pili nilimuita nikamuonya. Tulia, cheza mchezo. Mimi ndo mtu wa kunisikiliza. Raundi ya tatu alivyorudi nikaona karudi na zaidi ya vile. Na ndio maana nikawaita wote wawili niwaeke sasa kwenye sheria ya mchezo jinsi ulivyo, kwa sababu naona kuna mmoja ameshafanyaje? Ameshatoka kwenye mchezo. Wakati naongea na waelekeza, tumeshindwa kuelewana, yeye yule mwingine alikuwa ananielewa lakini yeye ameshindwa kunielewa. Na ndio maana akaliacha akafanya kitu kama kile. Kwa hiyo mimi nawaasa mabondia wawe makini huko kwenye majimu yao, wajue kwanza ni heshima. Alafu ngumi sio ugomvi kama wanavyofikiria. Ngumi sio ugomvi wa mtaani, ngumi ni mchezo. Ngumi ni mchezo. Mimi nimecheza, nimeshapigwa na nainuka nafuta mtu, najua kesho kuna kesho nitacheza. Iko hivyo yani. Lakini nataka mabondia wajue kwamba hii mchezo ambao ni maisha yangu, hii ni ajira yangu, lazima utambue.
Unawajibu nini sasa wapenzi wa masumbwi ambao wengi sana wengine wameelewa vibaya na wanasema kwamba haukufanya kitendo sawa wakati ule. Kwako wewe unawajibu nini?
Mimi nawajibu kwanza kama Watanzania. Mchezo wa ngumi sio ugomvi. Mchezo wa ngumi ni kama mchezo mwingine. Wapende mchezo kama mchezo. Ile kwa upande wangu mimi imetokea kama bahati mbaya, kwa sababu hata kama angekuwa mwanadamu mwingine kwa staili ambayo imekuwepo, nadhani mtu ambaye yuko timamu anaona kabisa. Haya, ningekaa chini nipigwe niumie zaidi. Ndio maana nikajilinda. Kwa mfano nimepigwa light ningeanguka chali pale nikakupoteza maisha mimi au nikaumia zaidi. Kwa hiyo mimi nilikuwa kwenye kujilinda. Kwa hiyo naomba kama kuna nimekosea zaidi kama Watanzania, naomba wanisamehe mimi, lakini wajue kama mimi ni mwanadamu.
Umejilinda.
Nimejilinda, ya.
Sawa, wengine wamependa akasema bondia bado nguvu zipo, kama vipi naye tuone ubora wake.
Nishakuwa mzee. Nishakuwa mzee sasa.
Wamependa sana namna ambavyo umejilinda, namna ambavyo umeweza kumdhibiti. Pengine labda kingetokea chochote.
Hapana, yani kwenye swala la kurudi tena? Hapana.
Sema nguvu bado anaziona.
Nguvu zipo, lakini nguvu zangu nilizobakia nazo inaweza kusimama kwenye ringi na kuchezesha mchezo watu wafurahi. Kwa sababu ukiwa mtu mzima sana, nadhani hata kwenye ringi huwezi, kiuno kishakatika nini. Kwa hapa tulipokuwepo sisi ndio kuzipandisha ngumi juu ukiwa kama referee. Wazee wanakuja, kuna watu kina Mzee Mrundo washaishiwa, inabidi wakae chini, watu angalie sisi na tunawainua, na baadaye sisi pia tutawainua watu na ngumi zinapokwenda. Sasa wote tuwe tunacheza. Kwa kifupi umri umeenda.
Waliomba pambano.
Roma pambano, ambiwa niache.
Baadhi yao wameomba mapambano.
Waambiwa niache kidogo. Waje kwenye ringi waangalie kazi ninayofanya basi. Sio kiugomvi.
Sawa, neno lako moja, lakini ukiwa kama mpenzi na mdau wa michezo ya ngumi, unatazamaje sasa hivi? Tunaona ngumi imekuwa ajira kwa vijana, ngumi imekuja kuinua watu wengi zaidi, tofauti pengine na zamani ambavyo umeniambia hizi ambazo wewe unashiriki katika michezo hii. Unaiona wapi michezo ya ngumi na kipi ambacho unakiona kikiboreshwa pengine itafika mbali zaidi na pazuri?
Kwanza kabisa niko kuna upande wa mapromota. Mapromota watambue kwamba ngumi ni mchezo sawa, lakini ni mchezo ambao watu wanaumia, watu wanavuja jasho. Wajali maslahi yao, wajali kipato ambacho wanawapa mabondia. Lingine nakuja kwa upande wa mabondia, mabondia watambue kama hii ni kazi kama kazi zingine. Yaani ni ajira ambayo wao itawasaidia maishani mwao, na ndio wamechagua kazi. Enzi yetu sisi tulikuwa tunacheza tunapata 5,000 10,000, lakini sasa hivi ngumi imepanda thamani. Na kama imepanda thamani, wafanye kazi waone. Wafanye kazi tuone. Bondia akiwa mzuri, yani watu wanamfuata wao wenyewe, yani mtu anaenda kumfuata yeye mwenyewe. Bwana, mimi hapa nina hela, nina hiki hapa nataka ucheze na mtu fulani. Na una uwezo wa kulinga pia kiasi kidogo, kwa sababu tayari imeshakuwa una jina, ushakuwa ni ajira yako. Sawa eh? Kwa naomba kwamba wadau wa ngumi au mapromota au kwa kifupi na mabondia, mabondia wajisamini kwenye kazi yao, mapromota pia wasamini kazi ya mabondia. Sawa sawa.
Kumekuwa na changamoto nyingine ya kuanguka kwa mabondia. Tumeweza kuona miezi iliyopita hapo wengine wamepoteza uhai kabisa wakiwa katika mapambano yao, wengine wamepata afya, changamoto za afya wakiwa katika mapambano yao. Unahisi shida ni nini nyinyi kama marefa ambao mnawaona kwa karibu wakati wakiwa kwenye mapambano?
Kwanza nakuja kwenye swala la kupoteza uhai kwenye ngumi. Ule ni mchezo. Mchezo wa kwanza kabisa, ndio maana sasa hivi unaona watu wanajali kwanza afya. Tunapima afya, tunaangalia mchezaji yuko vipi. Unawezekana ukawa unamuona mtu yuko fiti lakini kumbe ana matatizo ndani ya moyo. Pia la pili, nakuja kwa upande wa marefa. Pia refa unapomuona mchezaji kwamba huyu jinsi ninavyomuona hawezi kuendelea tena na mchezo, jitahidi kadri ya uwezo wako, eka taaluma yako kwa kumuokoa kama mchezaji. Sijui unanielewa? La pili kwamba madaktari wa upande wa ngumi, maana tuna madaktari wetu sisi kwenye ngumi, wawe na maamuzi haraka jinsi wanavyomuona mchezaji alipo. Anapopata kwa mfano kama cutting, mimi kama refa nikamwambia yule aende neutral corner, nikakuta daktari muangalie, jitahidi taaluma yako ifanyie kitu ambacho kizuri ili tumsaidie, tumuokoe, kwa sababu pale tuko mimi na wewe ndio tuna uwezo wa kutoa fine. Mimi nakusikiliza kwamba wewe ni daktari, unaponipa maamuzi bwana, labda hii cutting anavyoendelea hapa sio, ili kesho hawezi kucheza tena. Hii sio, wewe kama referee maliza mchezo. Mimi namaliza, sitamwangalia mtu usoni, kwa sababu ndio kazi yangu ambayo iko pale kwa ajili ya kumlinda yule mchezaji. Lakini ukileta mpenzi kwamba huyu kwa sababu ni bondia labda najuana naye, siwezi kusema amalize, mwache acheze tu, anaweza akampiga yule. No, pale tunamuokoa bondia. Hivyo
Sawa, mimi nakushukuru sana, lakini tumalize na ile ya mwisho kabisa, nitajie list ya mabondia yako watano ambayo kwako ni the best kutokea hapa nyumbani Tanzania.
mimi ni referee. Referee sina mapenzi, labda ukweli nikwambie.
Sina mapenzi kwa sababu niko kwenye ringi mimi yoyote nakutana naye. Ninapoongea kwamba eti nampenda fulani nampenda fulani, siko hivyo.
Kama Mtanzania, pambano lake ambalo unakuwa una enjoy sana pengine.
Mimi kila bondia. Mapambano na enjoy, kuna maboksa baadhi ambao nikiwaona, unajua zamani kulikuwa na ngumi ambazo ukienda kumwangalia Rashid Matumla una enjoy ile gerezani pale, tulikuwa kama sisi kwa bado wadogo, lakini tulikuwa tukienda bado tuna enjoy. Watu wanacheza ngumi, lakini watoto sasa hivi nashindwa kuelewa. Yaani unakuta mtu anacheza ngumi kwenye ringi, yani mpaka unashangaa, yani huyu vipi?
Kwa nini?
Yaani upati vile vitu ambavyo ulikuwa unavitaka. Sijui unanielewa?
Ni vitu gani ambavyo ulikuwa unavionaga sasa
Ehe, mabondia wana spidi, wana nguvu, wana akili ya kimchezo. Lakini unakuta bondia sasa hivi amefanya mazoezi, anakuja kwenye ringi, anachokifanya pale mpaka unasema huyu ametoka kweli mazoezini au yuko serious kwenye game au vipi? Rashid alikuwa anacheza ngumi bwana. Maro alikuwa anacheza ngumi. Kaja kumalizia Cheka, Thomas Mashali walikuwa wanacheza ngumi kwamba tuna enjoy. Tukiangalia Ulaya kulikuwa tunaangalia picha za kina Sugar Ray, kina Marvin Hagler, sawa, kina Duran, tulikuwa tunakaa kwenye game unaangalia watu ambao wanasema sasa hawa wanacheza ngumi, nani wanajifunza kitu. Wamekuja kumalizia kina Pacquiao, unaona kabisa bondia anapokwenda anakuwa na mzuka wa ngumi. Gorilla style, lakini gorilla style anakwenda na force game, yani mpaka wewe mwenyewe una enjoy. Lakini watoto sasa hivi wanacheza ngumi, yani ili mradi kacheza ngumi. Nataka wajifunze.
ongeza nguvu hawatafika kimataifa?
Yani sisi tunataka timu iende mbele, tunataka mchezaji sio kama unajua iko hivi. Sisi watu wa ngumi tunajua kabisa mchezaji wetu anaenda kucheza Ulaya, tuna uhakika nini? Tunamjua yani kwamba hata kama akipigwa sema yule akapoteza kimchezo, lakini fulani anaenda wa hapo lolote linatokea tu, hamna yule hayuko vizuri. Hiyo hatutakiwi kufanya. Lakini ukisikia Rashid Matumla anaenda labda Italy kucheza, kwamba Watanzania wote tunajua kwamba tumepeleka jembe. Lakini sasa hivi bado tuna hegehege kwamba watu waongeze uwezo. Na pia kina Rashid hao tunawazungumzia wasikae tu majumbani, taaluma zao wazilete kwenye majimu. Kwa sababu lingine kwamba wewe ulikuwa unacheza hivyo, je, umemwendeza nani? Unataka tupoteze? Kwa sababu wewe ulikuwa star, ulikuwa wewe ndio unaelewa, umekaa nyumbani. Nani atacheza? Kwa hiyo makosa mengine yanakuja kutokana na mabondia wa zamani wamejibweteka. Lakini watembelee majimu au wafungue majimu ambayo watatoa vipaji ambavyo kama walivyokuwa wanafanya wao. Huo ni wito wangu.
Tamko lako kwa bondia wale ambao wataona sasa refa leo ni Saidi Mkunde amekuja kuchezesha pambano langu, tamko lako ni lipi?
Tamko langu achukulie kama refari mwingine, siko kiugomvi, siko kivibaya, yani refari kama refari mwingine. Yani nitasimamia sheria kama sheria. Ile imetokea kama bahati mbaya kwa upande wangu, sio kama nimedhamiria nije nifanye kitu kibaya kama vile, hapana. Kile mimi mwenyewe binafsi sikupenda. Kwa sababu mimi nipo kama refari, kazi yangu ni kusimamia mchezo. Kazi yangu sio kugombana na bondia. Mimi natakiwa nimlinde bondia. Ilitokea automatically kwamba hata mwanadamu mwingine kwa jinsi nilipofikia sidhani kama alikuwa na uvumilivu wa hivyo. Ndio maana nikajilinda.
Bwana, shukrani.
Asante sana, karibuni.
Asante. Bwana, huyo ni Saidi Mkundi, miongoni mwa refa ambao wanachezesha michezo ya ngumi. Nimezungumza naye hapa kutokana na yale ambayo yameendelea. Tunafahamu na tunakumbuka tarehe 14 ya mwezi wa pili, siku ya wapendanao, kama ambavyo mwenyewe ametusimulia hapa, ilikuwa ni pambano ambalo lilifanyika kule Bagamoyo katika chuo cha Tasuba, na miongoni mwa video ambayo imesambaa sana mitandaoni ikimuonesha refa akiwa na kutokuelewana na bondia wake. Ametuelezea kiundani yale ambayo yamejiri pale, lakini endelea kufuatilia ndani ya PMTV kwa taarifa zote ambazo zinaendelea. Lakini nikukumbushe tarehe 21 pale Kawe kutakuwa na pambano lingine, burudani ya kukata na shoka. Nenda sasa, sogea mapema zaidi kama bado upo kwa hiyo pambano la PMTV ngumi kitaa.
Hiyo nipo na nimepangwa katika, ilikuwa nipo toka kabla hata tukio hili limetokea. Hilo nimepangwa kwa sababu nipo, sisi tunapangwa kwa makundi.
Wewe utachezesha.
Kundi langu lipo na nitakuwepo.
Nani utamchezesha wewe?
Yeyote nitakayemchezesha nitasimamia sheria, nadhani hata watoto watashangaa kwamba
Au pambano kubwa hilo?
siwezi kujua kwa sababu mimi ni referee mkuu wa PST. Kwa na kuna ubingwa wa PST nadhani upo pale.
Ndio.
Kwa siwezi kujua kwamba nikipangwa nichezeshe ubingwa wa PST nachezesha. Yeah.
Ongea na mabondia ambao wanaenda kwenye ile pambano.
Napenda wacheze ngumi nzuri, wasikilize marefa, wasikilize sheria. Hilo ndio kitu kizuri. Ili ngumi zetu ziendelee, tuheshimiane kuanzia chini hadi juu. Karibuni kwenye pambano.
Bwana yupo kwenye pambano la PMTV ngumi kitaa, lazima ulale. Unakosaje naye kwa upande wako? Nenda sasa mapema ili uweze kuwa miongoni mwa watu ambao utaenda kupata burudani pale. Utakuwa na mapambano mengi zaidi, lakini tukipewa nguvu kubwa na PMBet ambao nao pia watakuwepo pale kwa ajili ya kukupa ujanja zaidi wa kuweza kushiriki na kubashiri ili uweze kuwa miongoni mwa washindi ambao wanaondoka na magari, wanaondoka na pesa juu ya pesa kila siku. Ulikuwa nami naitwa Kaina, utanipata kama _KainaTZ kupitia kurasa yangu ya Instagram. Nilikuwa na Muhsin Kimonji, naye pia utampata hivyo, alikuwa nyuma ya kamera.